Moja kati ya swala zima linalotamba hapa nchini Tanzania katika swala zima la usajili katika timu zetu hizi hapa kubwa linapamba moto, lakini kabla ya kuendelea mbele usisahau kusubscribe channel yako hii trending ili upate update mbalimbali ambazo zinazoendelea exclusive kabisa. E bwana, kuna sakata zito sana la Feisal Salum na yakionekana kabisa Haji Manara msemaji wa Yanga African ambaye sasa hivi amefungiwa akiwa na mlaumu sana mchezaji huyo kwenda kujiunga katika klabu ile ya Azam, akimwambia na maneno mengi sana kwamba ataenda kupotea katika game ya mpira. Na alikadhalika tunajua kabisa kiwango cha Feisal Salum akikaa pale kati ana uwezo wa kupiga hata mbali. Ameenda kuziba pengo la Mudathir Yahya ambaye anahusishwa sana kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Lakini turudi pale pale kwa Feisal Salum. Feisal Salum alipokea jana ujumbe kutoka kwa Haji Manara akimwambia kwamba wewe nenda tu, lakini huko sidhani kama utapata mafanikio makubwa. Haji Manara aliweza kuongea hivyo, lakini licha hivyo aliposti tena picha nyingine akiwa yupo na rais wa pale, mdhamini wa pale, nikimzungumzia akiwa na rais Engineer Hersi, pia na Haji Manara akiwa anamtia neno katika sakata zito kabisa la kuondoka huyo mchezaji Feisal Salum, akidai kuongezewa mshahara pale, lakini mshahara hakuridhika nao pale Yanga, akaamua kujiunga pale katika timu ya Azam. Wanalambalamba hao wameweza kumchukua mchezaji huyo kibabe sana kwa kutoa fedha nyingi, usajili wake ukitumia hela nyingi sana kama milioni 370, lakini ukiacha na hapo aliahidiwa kabisa atapewa milioni 18 kwanza ya kwanza, yani hiyo ya kwanza tu amepewa milioni 18 mchezaji huyo Feisal Salum. Bwana Feisal Salum wameikamata sana katika usajili huu, lakini katika usajili unaoendelea hapo mbele za ndani kabisa nazokupa kwamba kuna mchezaji anaitwa Inonga Baka. Inonga Baka anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Yanga African baada ya makubaliano yake yeye na Simba kutokuelewana katika hususan swala la mshahara kama ilivyokuwa kwa Feisal Salum. Alikuwa analipwa milioni 9 pale Simba, lakini huku alivyokuja GSM akamwambia usiende huko katika nchi za Kiarabu, hebu njoo huku kwanza tuje kupiga story mimi na wewe.